Na washarika wa dayosisi hii wakishirikiana pia na marafiki zao mbalimbali. Ni jengo ambalo wameshatoka katika hatua zile za msingi, kamilisha msingi na hata kuweka slabu ya kwanza na slabu ya pili na nguzo zote zimekwisha kusimamishwa. Jengo hili litakapokamilika linaonekana litakuwa jengo zuri sana, na kwenye risala wamesema litagharimu kwa jumla ya karibu kiasi cha bilioni 2 hivi pesa za Kitanzania. Lakini kazi ambayo imekwisha kufanyika hapo tayari imeshafanyika kazi ya milioni karibu 500, 400, milioni 400 na point. Kwa hiyo ni unaweza kuona kwamba kazi hii imefanyika vizuri, lakini pia imefanyika kwa moyo, na ninachukua nafasi hii kuwapongeza sana wana dayosisi ya Kusini Kati popote walipo, na hao tulioko nao hapa wachungaji pamoja na baba askofu kwa kazi njema hii inayofanyika, na kuendelea kuwatakia baraka za Mungu kwamba waendelee kutumika kwa furaha na Mungu atawabariki na hatimaye kazi hii ikamilike ili tuweze kuja kuiweka wakfu kwa utukufu wa Mungu. Wito wangu ni huu tu moja, kama neno lilivyosema Bwana katika kitabu cha Hagai mlango ule wa kwanza mlango wa pili anasema Bwana anasema pandeni milimani mkalete miti mkaijenge nyumba ya Bwana, na msiseme kwamba huu sio wakati wa kuijenga nyumba ya Bwana. Kwa hiyo wana dayosisi hii nimeona moyo wao kwa kazi ambayo imekwisha kufanyika, lakini kwa harambee ambazo wamefanya pia. Ningependa tena kuendelea kusema wazidi kupanda milimani wakalete miti, waendelee kuijenga nyumba hii ya Bwana, na Bwana ameahidi kwamba atakuwa pamoja nao. Na mimi naamini kwa ushirikiano na kwa roho ya pamoja na maombi yetu, Mungu atasaidia kazi hii itakamilika.